Nilivyoponzwa na sauti yangu sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nastaajabu kuambiwa kwamba nilikuwa nimelala kitandani miaka 3 na Anita tayari alikuwa na mtoto mkubwa wa zaidi ya miaka 2. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa. Ndio hivyo. Kwa hivyo hii ni damu yako. Na tunachomshukuru Mungu ni kwamba umerejea katika fahamu yako. Bwana sifiwe. Mchungaji alimaliza vile. Amina. Yule mtu wa awali pamoja na Anita wakaitikia kwa pamoja. Mimi bado macho yangu yalibaki kwa yule mtoto ambaye sura ya mama yangu mzazi nilikuwa naiona katika uso wake. Jimmy, baba huyu. Nani huyu? Baba. Haya, nenda kwa baba. Anita alikuwa anazungumza huku akiwa anamwelekezea kwangu yule mtoto. Akanisogelea, nikamnyakua na kisha kumweka mapajani mwangu. Nikamkumbatia katika mwili wangu huku nikiwa nalia. Mara mlango wa kuingilia mle chumbani ukasikika ukiwa unafunguliwa. Bado nilikuwa nimemkumbatia mwanangu huku nikiwa nalia. Nilikuwa nalia tu. Mara nikasikia sauti ikiwa inaliita jina langu. Felix. Ilikuwa ni sauti kutokea pale mlangoni. Ni sauti ambayo nilikuwa naijua kabisa, haikuwa ngeni kabisa katika masikio yangu. Nikanyanyua uso wangu kumtazama. Nilikutana na mama yangu akiwa amesimama mlangoni, machozi yakimwagika. Akanikimbilia na kisha kunikumbatia. Alikuwa ni mama yangu mzazi. Mwanangu. Alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia mgongoni kwangu alipokielekezea kichwa chake. Akajigandua mwilini mwangu. Mchungaji akasimama kumpisha, mama kaketi karibu yangu. Pole sana baba yangu, mama alizungumza huku akiwa anayafuta machozi usoni mwake. Nimeshapoa mama. Mama, ni kweli niko hapa, huu ni mwaka wa 3. Ndiyo mwanangu. Na hapa siamini kabisa kama Felix baba yangu uko hai. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa na wewe kuamka. Japo daktari alikuwa ananipatia matumaini sana. Mama alikuwa anazungumza huku akimuonyesha mtu ule wa kwanza kumuona chumbani mle. Kwani huyo ndo dokta? Ndiyo mwanangu. Na hii ni hospitali gani mama? Mchungaji akadakia kulijibu swali langu lile. Hii ni hospitali ya kanisa ambalo naliongoza mimi. Kwa kuwa ugonjwa wako haukuwa wa kwenda hospitali za kisayansi, ikabidi nikuweke humo upate tiba ya kiroho. Nadhani imesaidia sana, vinginevyo tungekukosa kabisa. Kwa hivyo huduma zote na nikagharamia tangu mwaka wa kwanza hadi sasa mwaka wa 3. Mchungaji akatabasamu kabla ya kujibu swali langu hilo. Waumini wamekuchangia, lakini vile vile mke wako pamoja na kampuni iliyokuajiri wamekupigania sana katika hili. Hakika kijana, nikwambie kwamba huyo sio mke wa kumwacha. Ni mvumilivu sana na ana upendo wa dhati sana. Kwa dunia sasa mwanamke asingekubali kabisa kusubiria kwa muda wote huo, lakini yeye ameweza. Bwana kubariki sana. Alizungumza vile kwa akiwa anamtazama Anita. Amina. Nikanyanyua uso wangu kumtazama Anita, nikamkumbatia kwa furaha huku machozi yakinitoka. Nilikuwa nalia tu. Huo ndio ukawa mwanzo wa Zena kutoka kabisa katika maisha yangu. Niliyafuatisha vizuri maagizo aliyokuwa amenipatia baba mchungaji ya kumshika Bwana kisawasawa. Hata zile sauti zilizokuwa zikinisumbua masikioni mwangu sikuzisikia tena. Nimeacha kazi Simulizi Mix FM na nimeamua kumtumikia Mungu kwa kujitoa katika kituo kimoja cha redio ya kiimani Dar es Salaam. Nimefanya hivyo kuepukana na kero kama zile za awali, kwa sababu iliyopelekea jini Zena kunipenda ilikuwa ni sauti yangu. Kwa hivyo kukaa mbali na kazi za Mungu na kujiweka karibu na mashetani, kwa sababu asiye na Mungu basi ana shetani. Na hata Anita naye ameacha kabisa kazi ya utangazaji, ameamua kufanya kazi za kiroho. Ameamua kuwa mama mlezi na mwangalizi wa watoto yatima katika kituo tulichokianzisha Dar es Salaam. Kwa sasa mimi na mke wangu Anita, ambaye tulifunga ndoa upya ya kiimani mara baada ya mapito yote, tumebahatika kupata mtoto wa pili wa kike tuliyempatia jina la Margaret. Kwa hivyo familia yetu sasa imeongezeka. Furaha na amani ndio kilichopo katika familia yetu. Tumebahatika kujenga nyumba ya kisasa Kibamba nje kidogo ya Dar es Salaam.
Tumeamua pia tuishi na mama yangu mzazi. Nani asiyejua umuhimu wa mama? Nadhani wote mnafahamu namna nilivyohadithia shida alizokuwa amepitia mama yangu. Kwa sasa hizo shida basi wacha zisikie tu kwenye nyimbo za kizamani. Namaliza kwa kusema kwamba kwa Mungu kuna amani. Haijalishi unaabudu dini gani, lakini kwa Mungu kuna amani. Mimi naitwa Felix. Tukutane katika simulizi zijazo.